Mtazamaji wa Wakanda Power House, nyuma yangu hawa ni madiwani wa halmashauri ya wilaya Kakonko, wataalamu mbalimbali kutoka halmashauri ya wilaya Kakonko kwa maana ya CMT, mkurugenzi mtendaji, lakini pia mkuu wa wilaya Kakonko, katibu tawala, lakini pia na viongozi mbalimbali kutoka ndani ya halmashauri ya wilaya Kakonko. Wapo hapa katika shamba la Kibondo Green Farm ambalo linajishughulisha na ulimaji wa zao la parachichi. Hii ni ziara iliyoandaliwa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Kakonko kwa lengo la kuhakikisha kwamba madiwani wa Kakonko wanapata elimu ya upandaji wa parachichi kama ambavyo tunaona kwa sasa serikali lakini pia na wadau wa maendeleo wanahamasisha katika kilimo cha mazao ya kibiashara ya muda mfupi na muda mrefu kuhakikisha kwamba watu wanajikomboa katika umaskini, na zao la parachichi ni miongoni mwa mazao ambayo halmashauri ya wilaya ya Kakonko imejipanga kuanza nayo kuhakikisha kwamba inazalisha mazao ya kutosha, lengo ikiwa ni kukuza vipato vya wananchi wa wilaya ya Kakonko, wafanyakazi, lakini pia kuhakikisha kwamba halmashauri yenyewe inapata mapato kupitia zao la parachichi. Mmiliki wa shamba hili ambaye pia ni mkulima Bwana Amon Ntimba anazungumza mengi akieleza namna ambavyo zao hili linaandaliwa, soko lake, lakini pia namna ambavyo wanabadilisha zao hili kutoka kilimo kienyeji zaidi kwenda kisasa. Bwana Amon anaeleza zaidi.
Kianza kwa upande wa kilimo cha parachichi kina manufaa gani? Cha kwanza kabisa, kupanda mti kwa kawaida, hilo ni faida mojawapo. Kwanza mti unakusaidia wewe kutunza mazingira. Ukiachana na hilo, tunda la parachichi linapunguza wanaita ile carbon dioxide, hewa ya ukaa. Ndio maana kuna miradi ambayo inatoa incentives kwa ajili ya watu ambao wana miti ya matunda na wamepanda na baadhi ya mimea. Kwa hiyo ukienda zaidi, tunda la parachichi faida yake kubwa linamwezesha mwananchi wa kawaida wa chini kabisa kutoka kwenye kipato cha chini na kwenda cha juu, wala sio cha kati, cha juu kabisa. Ni mkulima kukubali kutoa muda wake minimum miaka 2 umeanza kupata matunda. Kwa hiyo soko la parachichi liko kuanzia nchini. Mimi ni wanasema ni shahidi ambaye anaishi. Mimi ni living testimony. Nimelima hapa si kiasi kikubwa, kuna eka karibu 20, lakini tayari tumeshaanza kuvuna na tumeshaanza kuuza ndani na nje ya nchi.
Na sambamba na hilo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Kakonko Bwana Ndaki Muhuri anasema halmashauri ya wilaya Kakonko imeandaa zaidi ya ekari 800 za shamba kwa ajili ya kuhakikisha kwamba halmashauri inaingia katika uzalishaji wa kilimo cha parachichi.
Lengo la halmashauri kama tulivyosema hapo awali, tunawaza sasa kufanya transformation kwenye mapato ya halmashauri. Tunataka tuanzie shamba kubwa, na kwa saa hizi tumetenga kama ekari 800 pale Mtendeli, ilipoko kambi ya wakimbizi. Tumeshafanya studies zingine zote, tumeita watu wa kampuni ya Africado kutoka Kilimanjaro, wamekuja pale wamefanya research kwa kuangalia udongo wetu, kuangalia altitude, kuangalia hali ya hewa na miamba na availability ya maji, wakuta kila kitu kiko vizuri. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba hali hiyo ni zao hili linalimika katika wilaya yetu, tunaendelea sana hatua nyingine kujifunza katika shamba hili ili kusudi sasa ikiwezekana kama tulivyopanga, tunataka tuanze as soon as possible kuanza kulima mparachichi. Tunaamini tukilima mparachichi katika halmashauri yetu itatusaidia kuongeza kipato maradufu, badala ya kutegemea mageti, kutegemea ukimbizana na wakulima tu ndio chanzo cha mapato kwenye sesi, kwa maana ushuru wa maharage wa mahindi. Tunataka sasa na sisi tulime tuzalishe mapato ambayo ni makubwa, na halmashauri yetu iwe tajiri iweze kufanya mambo makubwa ya kuwasaidia wananchi. Lakini pia mpango wetu ambao tumeshaongea na watu wa Danish Renewable Energy kwamba mradi wetu huu wa parachichi tunaingiza pia kwenye carbon credit, kwamba pamoja kwamba tutapata matunda ya parachichi, lakini pia tutauingiza kwenye carbon credit, tuendelee kuvuna fedha kutokana na uuzaji wa hewa ukaa. Lakini lengo letu kwa mbele zaidi tunawaza pamoja kwamba saizi soko ni kubwa kwa export, lakini kule mbele tunawaza kuja kufanya processing ya maparachichi ili tuongeze value na kwa maparachichi tutengeneze hela nyingi zaidi. Lakini pamoja na hayo, lengo letu lingine pia tutakapoanza mradi huu tuendelea kuhamasisha wananchi wenzetu wawe outgrowers, walime, lakini waiuzie halmashauri waweze kuongeza kipato ili maisha yao pia waweze kuboreka. Na lengo letu kubwa kwamba mapato ya halmashauri yapande, Lakini at the same time uchumi wa wananchi nao ufanye nini, uweze kwenda juu, ili kama wilaya, kama Watanzania kwa ujumla tuweze kuinuka kimapato na kuweza kuboresha maisha yetu vizuri zaidi.
Mkuu wa wilaya Kakonko Kanali Evans Mesha Marasa anasema kupitia kilimo cha zao hili la parachichi halmashauri inakwenda kuhakikisha kwamba kila mwananchi walau kuanzia kwenye kaya wanazalisha walau ekari moja ya parachichi.
Katika ziara hii tumewahusisha pia watu wa CMT lakini na madiwani. Tunaamini kila mmoja kwenye kata yake tutajifunza hapa, na tukirudi kule sasa tutaenda kuimplement ili tuweze kupata mafanikio. Ni matarajio yetu kwa kweli, kwa sababu miradi kama hii kwanza ni sehemu ya kutunza mazingira, lakini vile vile ni project ambazo zinaboresha lishe, lakini vile vile zitatusaidia hata kupata uchumi. Tunatamani sana kwenye kata zetu zote, tukitoka hapa basi tuwe na mifano kama hii tuimplement kwenye kata zetu, lakini kwenye shule zetu za misingi, lakini na sekondari, ili tuweze kubadilisha taswira yetu ndani ya wilaya. Kwa hiyo nikushukuru sana, na ninaamini baada ya kuona huu mradi hapa, tukirudi kule kwetu tutabadilika sehemu kubwa. Lakini kubwa zaidi ya yote, tunao mradi ambao tunaenda sasa kuingia kwenye hewa ukaa. Moja ya aina ya mazao ambayo tutaingiza katika mradi huo ni huu wa parachichi, lakini na jamii nyingine ya mimea. Kwa hiyo itatusaidia sana pia kutunza mazingira kwa ujumla na kuboresha hali ya hewa ndani ya wilaya yetu. Nashukuru sana.